Mitungi hii tumeigawa kwenye kata 13 na kwangu kuna vijiji na mitaa. Kwa hiyo jumla yake inafika kama 102. Kwa hiyo tumegawa kwa watu wawili kutoka kwenye kila kijiji na kwenye kila mtaa, lakini pia kwenye viongozi watatu wa chama wa kata, kwa maana ya mwenyekiti, katibu na mwenezi. Lakini pia nimebakiza majiko ambayo nitayagawa kwenye vijiwe 25 vya wauza kahawa wa hapa mjini wakiwemo mama ntilie. Majiko haya tumepewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Nishati, na mengine nimeongezea mimi kwa sababu yalikuwa hayatoshi. Lakini lengo mahususi la mkakati huu ni kupambana na uharibifu wa mazingira, lakini kuleta nishati rafiki ambayo inaweza kuhifadhi mazingira, lakini pia inalinda afya za akina mama. Na katika hali hiyo Mheshimiwa Rais ameona asambaze mitungi ya gesi kwenye jimbo la Geita mjini. Na nyinyi mnaona Geita zamani ilikuwa na misitu mingi, tulikuwa tunapata mvua mara mbili kwa mwaka au mwaka mzima. Hizi mvua hamna, au ikija inakuja nyingi kupita kiasi, kwa sababu tumeharibu sana mazingira. So lengo ni kupambana na mazingira, lakini lengo ni kuleta nishati rafiki ambayo itamfanya mpishi na umefanyika utafiti, imethibitika kwamba afya nyingi za mama zetu zinatokana na matumizi ya kuni na moshi, na ndiyo maana wengi unaona wanapofika uzeeni hawawezi tena kuona, wengine wanaumwa vifua, wengine wanaumwa magonjwa mengine, ni kwa sababu ya kemikali inayotokana na upishi wa kuni. Kwa hiyo hili ndio dhumuni la mkutano huu.
Wanaoharibu mazingira kwanza, mimi siku zote nimekuwa nikilia na watu wa misitu. Watu wa misitu wanasubiri kwanza watu wakate misitu ndio waende wawakamate. Hawazuii kabla hawajakata. Kwa hiyo watu wa misitu wasimame kwenye nafasi zao ili kuweza kulinda mazingira. Mtu wa kwanza ni yeye, kwa kutoa elimu kwamba jamani, tunapokata misitu hii, wakina mama au wakina baba, tunaharibu mazingira. Wasisubiri kwanza kuona mwanamke amejitwisha kuni, kuona mama anauza mkaa au baba anauza mkaa mjini ndio amkamate. Kwa hiyo wasimame kwenye nafasi zao kwa kutoa elimu kuhusu maliasili. Lakini ukizingatia maliasili ya kwanza ni mtu, ya pili ndio mazingira. Sasa tunaanza kuwaelimisha hao watu, baadaye ndio tunakuja tunakuwa watunzaji.
Kuni ukiwa unazikoa kwa sababu zinakuwa mbichi. Unapuliza mvua nayo inanyesha. Lazima macho yawe mekundu, kuja uivishe. Umeshaisoma namba. Ndio maana akina mama tunaambiwa wachawi ajili ya kuni mbichi hazipatikani, mkaa nao ndo tunanyang'anywa.
Una,
Na tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Mbunge Constantine Kanyasu pamoja na Mama Samia kwa mama kutujali habari za kupata angalau unafuu ambao unaijia kwenye changamoto za masuala ya kina mama jikoni, kuwaisha kuandaa chakula, watoto waende shule, baba waende kazini. Muda wa kampeni ukifika, tunawahi muda mwafaka kulingana na muda mwafaka ambao mheshimiwa anavyotuhitaji. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Mbunge pamoja na Mama Samia, na kazi itatusaidia maana kwa sasa uharibifu wa misitu, ukiangalia misitu sasa hivi hakuna. Watu wengi wanakata kwa ajili ya kupata mkaa, kuni, wanaharibu mazingira. Kwa sasa Mheshimiwa Mbunge ameweza kutuwezesha na kupata uafadhali wa kutunza mazingira yetu.
una lipi la kuambia kwa watu wanaoharibu mazingira?
Kwa watu wanaoharibu mazingira, mimi napenda kuambia angalau waache kwa kipindi hiki ambapo viongozi
Twende twende.
wanatambua uwepo wa watu na kulinda mazingira ya Watanzania.
Asante.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mama Samia kwa kutukumbuka wamama, kwa kutupatia hii mitungi ya gesi, kwa sababu tutatunza mazingira na pia itatuharakisha katika matumizi yetu ya kupika.
Hatutahangaika asubuhi, watoto tutaamka wanachemsha chai, wanaenda wamekunywa chai. Itaturahisishia kwenye majukumu mengine na kupambana na hali ya kimaisha.
Haya majiko nimepokea kwa furaha na shangwe sana. Hili jiko litanisaidia katika kupika, upikaji wa haraka haraka, nikiwa naandalia watoto wangu wanafunzi wakiwa wanaenda shule. Hivyo basi nina furaha kubwa sana.